Nyinyi mnanielewa jameni?
Baada ya naibu wa rais na wandani wake kupunga unyunyu kwa siku moja, leo amerejelea siasa na kurindima maeneo ya Lang'ata, Kibra, Karen, Dagoretti na hatimaye Kangemi. Viongozi wengi wakiongozwa na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wakilalama kufuatia kile wanakisema serikali inawatumia watumishi wake kuwahangaisha wanaoegemea mrengo wa Hustler. Viongozi wale wanashinikiza watumishi wa serikali kujiuzulu ili kujitosa katika siasa kikamilifu.
And we have told our supporters across the country to start gathering evidence on all county commissioners who are spreading ethnic incitement for the purpose of preparing a document to forward to the International Criminal Court so that you can be held to account in the fullness of time.
Kwingineko, baada ya zogo iliyoshuhudiwa katika kampeni ya naibu wa rais eneo la Embakasi, viongozi hawa wanashinikiza uwepo wa uhuru wa kila mwaniaji kuzuru maeneo yote bila vikwazo aina ile.
Our young people are not interested in your violence, in your ethnic incitement. They're interested in a solid plan on how they will get jobs and have a living and an income for their families.
Tafadhali wacheni fujo, wacheni mawe, wacheni vita. Sisi ni watu wa amani. Uzeni sera yenu. Hawa wa Kenya, they are intelligent. They know what policy is better than the other and they will make a decision.
Baada ya mkutano wa magavana 26 na kinara wa ODM Raila Odinga tarehe 17, baadhi ya viongozi wameonekana kukerwa na mkutano huo, wakisema hii ni njama ya kuwahifadhi viongozi wanaotuhumiwa na ufisadi.
Mambo ya kupigana na ufisadi, kama ni sio siasa mnafanya, kwanza mshike watu wale waliiba pesa ya KEMSA, pesa ya COVID billionaires, wapelekwe kotini.
Hatimaye naibu wa rais kwa upande wake ameahidi kushughulikia ukosefu wa maji, barabara mbovu, bima ya NHIF kwa wakazi wa maeneo ya mabanda.
Tumekubaliana Ruiru 2 Dam na saa hizi tunakamilisha Karimenu Dam, dams tatu ambazo zitatusaidia kuleta maji Nairobi, na especially kwa sababu ya hiyo pipeline tunajenga kwa watu wa hapa Lang'ata, kwa sababu Lang'ata hii inajulikana kwa kukosa maji.
Zablon Macharia, Undugu TV.